Basi hili la shule ya Ghati Memorial linapita katika maeneo tofauti ya Arusha mjini kwa ajili ya kukusanya watoto wanaokwenda shule. Shule hiyo ni ya msingi na wengi wa wanafunzi waliokuwa ndani ya basi hili umri wao ni kati ya miaka 5 hadi 12. Basi hili linapita njia hiyo wakati wa kwenda, lakini wakati wa kurudi maji yalikuwa yamejaa zaidi kwenye korongo na basi hilo kutumbukia na kuleta maafa hayo. Mashuhuda wa ajali hiyo wanaelekeza lawama zao moja kwa moja kwa dereva wa basi hilo.
Kio ni kwamba dereva amekuwa mzembe, kwa sababu haya maji yalikuwa mpaka kule juu, na nilimwambia nikamwambia haya maji yamefika huku juu, pale itakuwaje? Akashusha kioo akaniangalia. Baadaye mimi katika kuchukua zangu movie nikashangaa sioni gari, nikajua gari imepita. Ile nakatiza kuja kwenye barabara ya daraja letu la miguu, nakuta mama wawili wanasema watoto wameenda.
Haikuwa na haja ya kulazimisha. Mimi nadhani alikuwa mlevi, hana akili timamu. Sababu kwa akili timamu wa dereva sawa sawa, hawezi kupitisha gari kwenye maji namna hii na kupeleka watoto wamepelekwa mpaka sasa hivi. Hii ni hatari kubwa sana.
Hata sisi wazazi wenyewe naweza nikasema tunachangia kuua watoto wetu. Kwa sababu gani? Wewe unajua kabisa mvua imenyesha usiku kucha, alafu unaachia watoto wanapanda gari wanaenda na dereva, wewe ukiwa umelala nyumbani, matokeo yako ndio haya.
Ajali hii imeumiza hisia za wengi na viongozi mbalimbali wa mkoa huo wametoa matamko ya kutaka kuwepo kwa umakini kwa madereva pamoja na watumiaji wengine wa barabara, hasa wakati wa ambapo mvua zinaendelea kunyesha maeneo mbalimbali ya nchi.
Nitoe rai kwa madereva bodaboda, waendeshaji wa vyombo vya moto, pale ambapo wanaona mvua inanyesha au kuna maji mahala, ni vyema tukawa na subira ili tusije tukaingiza taifa na familia kwenye majonzi makubwa ya kuwapoteza ndugu zetu.
Sasa jitihada za kuokoa ilikuwa ni ngumu kwa sababu ilikuwa ni alfajiri sana, majira saa 12, lakini kwa bahati nzuri au mbaya, yule mama aliyekuwa anamwambia kwamba asikatize, aliona gari inachukuliwa, akapiga ukunga, watu wakaja kusaidia. Lakini walivyokuja walibahatika kuokoa watu watano, dereva mwenyewe, matroni na wanafunzi watatu.
Jioni ya leo, kamanda wa kikosi cha zimamoto mkoa wa Arusha, Oswald Mwanjelele, amezungumza na waandishi wa habari na kuthibitisha kwamba miili ya watoto 7 waliokufa kwenye ajali hiyo kwa kusombwa na maji tayari imepatikana. Ajali hii pia imemsononesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye alitumia hotuba yake ya maadhimisho ya miaka 40 ya kifo cha aliyekuwa Waziri Mkuu wa Tanzania Edward Sokoine kutoa pole kwa wafiwa.
Lakini nitoe pole kwa ajali iliyotokea leo hapa Arusha ambapo tumepoteza watoto wetu kadhaa kwa uzembe wa dereva. Nitoe pole, poleni sana.
Kwa mara nyingine, Wanaarusha wanalilia watoto wao waliopoteza maisha kufuatia ajali ya barabarani. Huu utakuwa usiku mchungu kwa wazazi wa watoto walioamka wakiwa wazima na wenye afya asubuhi ya leo, lakini sasa wameacha vilio kwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki. Upendo Michael, Azam News.